Ninapowaza utamu wa titi la mama, huwa nakumbuka ile hadithi aliyonisimulia bibi yangu mzaa baba, Pelagia Matumbure mwana wa Temba. Moja kati ya maneno yake ni pale aliposifia uzuri wa nchi yake, ardhi yake na pale kilipofukiwa kitovu cha historia yake. Nami mgambi wenu naomba nikae kitako jamvini, huku nikishika bakuli la mtori nikianza kuwakumbusha utamu wa asali inayorinwa katika mkoa mkubwa kuliko yote Tanganyika ya Mwalimu Julius Kambarage wa Nyerere. Ni kilomita zaidi ya 829 toka viunga vya stendi kuu ya Magufuli Mbezi, Dar es Salaam mpaka Toronto ya Unyamwezini. Mkoa huu wa Tabora una ukubwa wa kilomita za mraba 72,150. Ni mkoa wenye wilaya 7 na halmashauri 8. Tabora ya kale si sawa na ya sasa. Maendeleo yanayoonekana kwa sasa yanaufanya mkoa huu kuzidi kufunguka kiutalii, kiutamaduni, kiuchumi na kuvutia makabila mengi, kuchangamkia fursa za kibiashara na uwekezaji. Hodi hodi Tabora. Mkuu wa kaya hii Mheshimiwa Dr. Balozi Batilda Buriani aliposikia ngoma inapigwa dirishani kwake, aliamua kutufungulia mlango ili tuyajue yaliyojificha ndani ya Toronto ya Unyamwezini.
Karibuni sana Tabora. Kwa hakika ni faraja kubwa kuwepo na sisi hapa leo. Sisi Tabora kama mnavyojua ni mkoa mkubwa kuliko mikoa yote Tanzania. Tuna ukubwa wa kilomita za mraba 75,000. Kwa hivyo ni mkoa mkubwa sana. Sisi ni mkoa ambao tunajishughulisha zaidi na kilimo. Na mazao ambayo tunalima ambayo ni ya kihistoria. Zao kubwa ambalo 60% linatoka hapa Tabora ni zao la tumbaku. Lakini ukiacha tumbaku ni zao la pamba. Na yenyewe ile tuna karibu 40% ya tumbaku, ya pamba inatoka Tabora. Na lakini kwa ujumla Tabora ni mkoa ambao pia huduma za kijamii tuna mchango mkubwa sana katika taifa. Tukianzia na shule, tuna shule kongwe ambazo nyote mnazijua. Kuna shule ya vijana ya Tabora wavulana, lakini na Tabora wasichana, lakini tuna shule ya Milambo, shule za Kazima, shule ambazo ni shule za zamani ambazo zimekuwa na mchango mkubwa sana katika elimu katika taifa, lakini kwa mkoa kwa ujumla. Pia tuna reli ya umeme ambayo ni SGR Makutopora Tabora, tunaendelea nayo, lakini sasa hivi tunategemea muda wowote kuzinduliwa Tabora Isaka, kwa sababu kila taratibu zote zishakamilika, eneo la fidia na kila kitu kimeshakamilika. Lakini pia tuna hiyo ya Tabora Kigoma. Kwa hivyo huu mwingiliano mkubwa na hizi shughuli zimeifanya mkoa ukafunguka zaidi, biashara ikaongezeka, wageni wakaongezeka. Sisi tunafahamika sana. Mtu akija anasema jamani, tuleteeni asali ya Tabora. Na hakika asali ya Tabora ni katika asali bora, kwa sababu kwanza asali hii inatoka katika misitu ya asili ambapo ni miti ya miombo na miti mbalimbali ya asili. Kwa hivyo sio maeneo ambayo yana mazao ya kupandwa kama alizeti, mazao ambayo yanatumia mbolea ama madawa. Kwa hivyo ni asali ambayo hata kwenye ukienda mahospitali kwa wale wenye matatizo ya vidonda wanaambiwa tafuta asali ya Tabora kwa sababu inajulikana kwa ubora wake. Lakini mbali na miombo tuna maeneo pia ya asili, ya miti asili. Kuna miti ya adhimu na adimu, wanaita thicket. Kina Kiswahili chake sijui inaitwa ndarambe. Ndarambe. Sasa hii asali inakaa kama samli Ni asali ambayo pia ina miti ile ina medicinal value, ina madawa. Kwa hivyo hilo ni eneo ambalo tunalisimamia kwa karibu na tunajipanga kuongeza tija tutokane na ufugaji wa kizamani wa kihistoria wa mababu wa kutumia magome na mizinga ya jadi. Tunakwenda kwenye mizinga ya kisasa na kuhakikisha kwamba hatupati tu asali, tunapata nta, tunapata sumu ya nyuki, tunapata maziwa ya nyuki, tunapata chavua na vitu vingine, gundi ya nyuki na vitu vyote ambavyo vinatokana na nyuki. Tunayo hifadhi mbili za taifa kubwa. Tuna hifadhi ya Mto Ugala yenye wanyama wa aina mbalimbali, lakini mnyama anayeuza hifadhi yetu hii ni aina fulani ya swala ambaye ni adhimu na wanapotea, lakini wanapatikana hapa Tabora. Lakini pia tuna, kwa sababu ni hifadhi iko kwenye mto, tuna mamba, tuna viboko na hata simba sasa hivi wamepatikana, na pundamilia of course na zebra. Lakini pia kuna utalii mkubwa sana wa machweo ya jua, sunset. Ukienda kule mtaona kabisa kwamba ile eneo ni eneo zuri sana na linapendeza na ni eneo linavutia mno. Sasa pale tuna kitu ambacho hatuna bado, hatuna hoteli. Kwa hivyo mtu akienda inabidi aende na tenti yake akaweze kulala. Kwa hivyo tunaifungua Tabora ili watu wajue pamoja na hifadhi hii kubwa kuna sehemu kama unataka uko katika hotel industry, uko katika eneo la utalii, hospitality, basi Tabora kuna fursa ya kwenda kuwekeza. Hapa mjini tunayo bustani ya wanyama ambayo tunaita Tabora Zoo. Ni eneo zuri la kuweza kutembelea pia na kuona yaliyojiri na mambo ambayo yapo hapa Tabora. Kikubwa kama ninachosema, maeneo na vivutio vipo vingi sana.
Wakati harakati za kupigania uhuru wa Tanganyika, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alianza vuguvugu la kudai uhuru akiwa Tabora baada ya wazee wa jadi kuruhusu upigaji wa kura tatu na kuunga mkono harakati zote zilizokuwa zinaratibiwa kisiri na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na kundi lake. Uzuri wa nyumba si rangi ya tii. Fungua mlango, ingia ndani uone kama inavuja ama la. Kwa kuwa Tabora ina miundo mbinu mizuri ya barabara inayoweza kukufikisha katika mikoa mbalimbali kama vile Geita, Katavi, Singida, Shinyanga, Mbeya na Kigoma na nchi nyingine kama Burundi na Kongo. Hali hiyo imesababisha mwingiliano mkubwa wa makabila kuingia Tabora kuchangamkia fursa za maisha. Makabila haya ni kama Waha, Wasukuma, Wachaga. Wamepaa kila kona huku wakifanya biashara mbalimbali kwa amani katika mkoa huu wa asali na madini.
Njiwa peleka salamu oh, kwa yule wangu muhibu. Njiwa peleka salamu oh, kwa yule wangu muhibu, umueleze afahamu kwamba napata tabu.
Kabla sijaanza kunywa bakuli langu la mtori, mkuu wa kaya alimtuma njiwa wake apeleke salamu kwa kila anayetamani kuona keki ya uwekezaji Toronto ya Unyamwezini na kuiona Tabora ya miaka 3 ijayo itakavyong'ara kuliko madini ya almasi.
Maeneo na vivutio vipo vingi sana. Lakini tunachohitaji ni watu kuwekeza kwenye mahoteli. Tuna hoteli kama 8 ambazo ndo kubwa tu. Nakumbuka Mheshimiwa Rais wetu alivyokuja Tabora, kuna watu ilibidi wakalale Nzega, wengine walilala Sikonge, wengine walilala Uyui kwa sababu bado hatuna mahoteli ya kutosha. Kwa hivyo tunashukuru kwamba halmashauri ya manispaa ya Tabora Wamegawa maeneo kwa ajili, na mpaka sasa hivi kuna maeneo kama mtu anataka kuwekeza kwenye hoteli, anataka kuwekeza kwenye viwanda, kuna maeneo bado manispaa ambayo wanaweza wakapata. Kwa hivyo uwekezaji huo ndio utatusaidia sana kupiga hatua katika hili ambalo tunalikusudia. Lakini mbali na mahoteli, uwekezaji kwenye maabara, tunayo mahospitali yetu na hospitali kubwa ya rufaa, lakini bado kuna maeneo ya afya ambayo bado private sector inaweza ikaingia kwa ajili ya kuweza kuitengeneza, mfano madawa haya, mfano drip hizi za maji zikawa zinatengenezwa hapa Tabora. Lakini hata kutumia hii rasilimali ya asali, kuna viwanda vya cosmetics wanaweza wakaanzisha hapa, na najua Korea wana makampuni ambayo wanaweza wakatengeneza mafuta na vitu mbalimbali kwa ajili ya ngozi kwa kutumia hii nyuki, asali ambayo inatokana na nyuki. Maono yangu ni kwamba Tabora tunaiona inakwenda kuwa mbali sana kiuchumi na kijamii, kiutamaduni. Na niseme tu picha niliyoiona Tabora wakati nasoma miaka iliyopita huko mwaka kuanzia 83 84 ni tofauti na nilivyoiona sasa. Lakini miaka mitano inakuja, kutokana na uwekezaji mkubwa ambao unafanywa, ujue SGR trilioni 4.4 zimemwagwa na asilimia 75 zinaangukia kwenye ardhi ya Tabora. Lakini huku hii Isaka Tabora pia asilimia 98 iko Tabora. Kwa hivyo hizo fedha nyingi zilizoingia kwenye miradi zitashuka, zitaleta mabadiliko makubwa sana. Wenyewe Waturuki walivyokuja hapa walisema hii Tabora itakuwa kubwa kuliko Dodoma. Itakuwa kubwa sana, na ndio maana nasisitiza mtu kama anaweza kununua ardhi sasa hivi awekeze. Na ni eneo ambalo huwezi ukafananisha, of course siwezi kusifia, lakini huwezi kufananisha na maeneo mengi, siwezi kutaja. Lakini hali yake ya hewa ni nzuri, mazingira yake ni mazuri, lakini pia hata asili ya vyakula na watu, ni eneo ambalo mtu yote anaweza akaseto. Kwa hivyo mimi naiona Tabora mbali sana, na itakuwa na mchango mkubwa sana katika pato la taifa, katika vitu vikubwa na vidogo vidogo. Na mimi nasema vidogo vidogo ni kama hii asali. Hii asali inaweza kuwa na mchango mkubwa mpaka watu wakashangaa, kwa sababu bado hatujaitumia hii fursa ile inavyotakiwa. Kwa hivyo tunaiona Tabora kwenda mbali sana sana. Mimi niseme tu kwa kweli Tabora ni mkoa ambao una fursa nyingi sana kama nilivyoeleza, lakini ni mkoa mzuri. Jiografia yake, hali yake ya hewa, mandhari yake, watu wake, tamaduni na mila zake. Hebu mje basi Tabora mwekeze. Mimi nawakaribisha sana watu waje wekeze Tabora. Tunyanyue uchumi wetu, tupende kilicho chetu. Na najua kuna wana Tabora ambao wako maeneo mbalimbali, Mwanza, Dar es Salaam. Turudini nyumbani, wanasema nyumbani kumenoga, lakini tukipende chetu na tukithamini chetu. Chetu ni chetu, kitabaki kuwa chetu. Karibuni sana Tabora. Tabora, sisi tunasema Tabora, Toronto, Unyamwezi ni utamu mwanzo mwisho. Karibuni sana, asante sana.
Asante Tausi, umekataa mlio wa kwio na rangi ya kuku kugawana. Harufu unayoisikia Tausi si ya chakula walichokula. Wameamua tu kujisaidia nyuma ya nyumba ili harufu irudi ndani kumchefua mpishi. Usiwasikilize, ni maneno ya mshairi nguli nchini Mrisho Mpoto aka Mjomba, yakinifikisha mpaka eneo hili lililotolewa bure kwa ukoo wa Mtemi Saidi Fundikira na kujengwa shule maarufu ya Tabora School ambapo Tausi aliyepigania ukombozi wa nchi nyingi Afrika na Tanganyika alisoma elimu yake ya sekondari hapa.
Na mtazamaji wa ITV popote pale ulipo, nipo bado Tabora, Tabora yenye historia yake, Tabora ambayo nimefika hapa Tabora School ama shule ya Tabora ambapo viongozi wakubwa kabisa wenye historia ya nchi ya Tanzania wamesoma hapa. Tunapozungumzia utalii pia wa kihistoria, basi Tabora huwezi kuiacha, na hii shule ina historia kubwa sana, na ukitaka kujua historia yao, nimekutana hapa na mwalimu ama yule mkuu wa shule, atatulisha mengi kuhusiana na yale yote. Kumbuka chetu kitabaki kuwa chetu, na nimesema nitaizunguka Tabora nzima. Bado niko Tabora manispaa ama Tabora halmashauri ya mjini, Tabora mjini Ni manispaa halmashauri Tabora manispaa.
Ya Tabora Manispaa. Tabora Manispaa. Ndio.
Na tunamshukuru sana mkurugenzi ambaye ametuleta hapa akatuambia hapa kuna historia kubwa sana.
Mimi kwa majina naitwa Mwalimu Deogratias Mwambuzi, mkuu wa shule ya sekondari Tabora wavulana. Nitumie nafasi hii kuwakaribisheni sana katika shule ya kihistoria, shule ambayo viongozi wa nchi hii walipikwa, shule ambayo iliandaa viongozi wakaja kaikomboa nchi yetu ya Tanzania. Karibuni sana.
Tunapozungumzia Simba wa Afrika, tunapomzungumzia hata yule kiongozi shupavu, waziri mkuu wa kwanza kabisa wa iliyokuwa Tanganyika kwa takriban miaka 15, inawezekana watu wengi hawajui, amesoma hapa Rashidi Mfaume Kawawa. Lakini pia Mwalimu Julius Kambarage Nyerere pia amesoma hapa, na tutajua mengi. Mwalimu, hebu tuambie, tunapozungumzia historia ya Tanzania, historia ya ukombozi wa bara la Afrika, lakini kwa kuioanisha na shule hii ya Tabora, mwanzo kwanza shule ilikuwa inaitwaje? Sasa hivi na inaitwaje? Na je, historia hiyo ikoje?
Mwanzo kabisa jina la hii shule ilijulikana Tanganyika Central Government School, lakini baadaye ikaja ikabadilishwa jina na kuitwa Tabora School. Na mwaka 1990 jina la shule lilibadilishwa na kujulikana Tabora Boys, ambao kwa kizazi sasa hivi sehemu kubwa ndio ni jina linalotumika sana kama Tabora Boys. Lakini kiuhalisia sisi hapa shuleni tunapenda sana kutumia jina la Tabora School. Shule hii tu mtangazaji, labda tu niseme kwa kifupi kihistoria, ni shule ambayo ilianzishwa na mkoloni na lengo kubwa lilikuwa ni kuwaandaa watoto wa machifu kuja kuwa viongozi wa nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo ni shule ambao watoto wa machifu nchi nzima ya Tanzania waliweza kuletwa na kuja kusoma katika shule hii, ambapo baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ndiye aliyebahatika, naye alikuwa ni miongoni mwa watoto wa machifu ambaye aliletwa kusoma katika shule hii na aliripoti katika shule hii mwaka 1937 na aliripoti tarehe 9 mwezi wa 3 na akamaliza masomo yake mwaka 1942. Kumbe shule hii ni shule ambayo iliandaa viongozi katika nchi. Ni viongozi wengi sana ambao wamepita kusoma kama ambavyo nilivyosema. Hayati Rashid Mfaume Kawawa pia alisoma hapa, Samuel Sitta, Adam Msapi Mkwawa ambaye alikuwa spika wa kwanza wa Mwafrika Mtanzania wa bunge la Tanganyika enzi hizo, naye alisoma katika shule hii.
Tuambie sasa mwalimu, labda kipi ambacho tunawarithisha watoto wetu kuhusiana na historia ya hapa? Je, mwalimu pia alisoma darasa gani ama alilala wapi? Watanzania wangependa kujua pia ili kuienzi historia hiyo.
Kama ambavyo nilivyosema, shule kwa sasa hivi ambapo mwanzo ilikuwa ni madarasa, kwa sasa hivi inajulikana kama ni mabweni, lakini nitawapitisha nionyeshe darasa ambalo baba taifa alikuwa akisoma, lakini pia tutaenda kuwaonyesha chumba ambacho baba taifa alikuwa analala ambalo ni bweni lake.
Unahisi Watanzania wengi hususan wanaokaa hapa Tabora pia Tabora ya Mwezi, Tabora ya Waha, sasa hivi tumeambiwa Tabora ya Wasukuma, unahisi kwamba wanajua umuhimu na historia ambayo imelala kwenye shule hii?
Kuna baadhi wanajua, walio wengi hawajui kuna kitu gani katika hii shule, hawajui mazuri yaliyopo katika ndani ya hii shule. Wengi wanaona kwa nje, lakini kwa ndani wengi hawajui. Kumbe kuja kwenu hapa itakuwa ni mwanzo wa kutangaza na kuwajulisha Wanyamwezi wenzangu, Wasukuma wenzangu na Waha na Watanzania kwa ujumla waweze kujifunza mambo gani yaliyoko ndani katika shule ya sekondari ya Tabora wavulana.
Mkuu wetu wa mkoa ametuambia kwamba tuifungue Tabora, na katika kuifungua pia utamaduni wa kihistoria pia ni utalii tosha. Inawezekana Watanzania wengi wanahisi kwamba utalii lazima uende kwenye mbuga za wanyama, lazima uende kwenye mito, mabonde, lazima uende si kwenye historia nyingine ambazo labda si tofauti na hizi ambazo tumeziona hapa. Je, kwa uwepo wa shule hii na mwalimu alipita hapa, baba wa taifa, unauanisha vipi na unaambia nini Watanzania kwamba ni moja kati ya kivutio pia waje kwa wingi, si sisi tu wa chetu ni chetu?
Historia ya nchi hii unapotaja utaitaja Tabora, na ukitaja Tabora lazima utaje Tabora School.
Ni lazima uhitaje Tabora Boys kwa sababu ni shule ambayo viongozi iliweza kuandaa. Kumbe katika shule yetu pamoja na kwamba tuna chumba ambacho tunaonyesha Baba Taifa, lakini pia tuna chumba maalum ambacho kinaonyesha mambo ambayo Baba Taifa aliyafanya kabla ya uhuru na baada ya uhuru. Chumba kile ukikiangalia kuna mambo mengi sana ya kujifunza. Kuna utalii wa ndani ambao unaweza kuwasaidia Watanzania, na nitumie nafasi hii kuwakaribisha Watanzania, njoni muone kilichopo Tabora, njoni muone ambacho kiko katika shule ya sekondari Tabora wavulana.
Mimi balozi wa kujitolea Mtembezi Sande nitahakikisha nafika kila eneo, na hapa tunasema ni mwanzo tu, mwanzo wa kuijua Tabora, mwanzo wa kuijua Tanzania. Tunakwenda sasa tukaone sehemu ambapo yalikuwa malalo ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Mwalimu atatuambia kipindi hiko alikuwa anaitwa Mwalimu ama alikuwa anaitwa Julius?
Alikuwa anajulikana kwa jina la Kambarage Nyerere.
Kambarage.
Yeah.
Hii Julius ilitokea.
Ilikuja baadaye baada ya kuwa amebatizwa. Kumbe kabla ubatizo wake namba aliyosajiliwa hapa shuleni alisajiliwa kwa jina la Kambarage Nyerere. Na utaenda kuona namba yake ya usajili ipo.
Mwaka gani? Ipo. Twende tukaone mwalimu.
Karibuni katika chumba ambacho Baba wa Taifa alikuwa akitumia kama sehemu yake ya kulala. Hili ndio bweni ambalo Baba wa Taifa alikuwa akilala, na chumba hiki ndio chumba ambacho kilala, na hapa ndicho kitanda au hii ndio sehemu ambayo Baba wa Taifa alikuwa akilala hata akiwa mwanafunzi katika shule ya sekondari Tabora wavulana, na hapa ndio kwa eneo lake, na chumba hiki ndicho chumba ambacho alikuwa akikitumia na yeye pamoja na wanafunzi wenzake. Hii ni admission book kutoka shule ianzishwe. Kama ambavyo nilivyozungumza kule mwanzo, hiki ni chumba cha historia ya TANU ambacho kinaonyesha mambo mbalimbali ambayo Baba wa Taifa aliyafanya kabla na baada ya uhuru. Na kitabu hiki, hii ndio kitabu cha usajili cha wanafunzi ambao walikuwa wanasajiliwa toka shule kuanzishwa. Na Baba wa Taifa alisajiliwa akiwa kama ni mwanafunzi wa 590 na aliripoti shule hii tarehe 9 mwezi wa 3 mwaka 1937, na yeye alijulikana kwa jina la Kambarage Nyerere, kabila mtoto wa Mtemi, kabila ni Mzanaki, na akiwa akitokea Musoma, na alimaliza darasa la 5 na akaenda chuo kikuu Makerere. Na katika chumba hiki kama unavyoona hapa, hili ni bango ambalo linaonyesha kuunga kwa Azimio la Arusha. Tunatambua wazi kwamba Baba wa Taifa alitembea kwa miguu maili 133 kutoka Butiama hadi Mwanza, na hii njia, na haya ni mazungumzo au ni manukuu mbalimbali ambazo Baba Taifa alizizungumza. Hapa tuna Baba Taifa akionyesha juhudi kubwa za TANU katika kujenga Tanzania. Na hizi ni baadhi ya maelezo machache yanayozungumzwa chama cha TANU kilifanya kazi gani au zileta juhudi zipi kuweza kuimarisha maendeleo ya nchi yetu ya Tanzania. Na tukifika hapa, hili ni bango linaonyesha maandishi mbalimbali ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Hivi ni vitabu ambavyo Baba Taifa aliandika akijaribu kuhamasisha taifa lake, akielimisha taifa lake la Tanzania. Na bango ambalo linaonyesha jinsi ambavyo chama cha TANU kilikuwa kinatoa elimu kwa wananchi wake juu ya afya na utamaduni wa nchi yetu ya Tanzania. Unavyoona hapa mama anatoa huduma ya afya, lakini pia hapa inaonyesha masuala ya utamaduni katika nchi yetu ya Tanzania.
Chetu ni chetu, chetu cha Tanzania yetu we, na tutunze vya kwetu, wa Tanzania ya leo na ya kesho. Hifadhi za taifa, majengo ya historia.
Hiyo ni mahali ambapo Baba wa Taifa alizaliwa, ni Butiama. Taa hii inaonyesha mahali ambapo Baba wa Taifa alisoma. Hapa inaonyesha shule ya sekondari Tabora wavulana, na maelezo pale kwenye maandishi yanajieleza. Hiyo ni eneo ambapo Baba Taifa alibadilisha chama cha TAA na kuwa chama cha TANU, ni katika mkoa wa Dar es Salaam. Hiyo ni mikoa mitatu ambayo Baba wa Taifa aliitembelea akielezea madhumuni ya chama cha TANU. Mikoa hiyo ni mkoa wa Ruvuma, Lindi na Mtwara. Nafikiri kuna bango kule limeonyesha madhumuni ya chama cha TANU. Hii ni mikoa minane ambayo Baba wa Taifa aliitembelea akitoa elimu kuhusu vijiji vya ujamaa. Mikoa hiyo ni Kigoma, Kagera, Mwanza, Shinyanga, Dodoma, Arusha, Tanga na Dar es Salaam. Azimio la Arusha liliwekwa katika mkoa wa Arusha na taa pale inaonyesha. Hapo ni Dodoma. Baba wa Taifa alitoa mwongozo kuhusu vijiji vya ujamaa. Baada ya mikoa minane kutembea akitoa elimu kuhusu vijiji vya ujamaa, alikuja kutoa mwongozo wa vijiji vya ujamaa katika mkoa wa Dodoma. Muungano wa Tanganyika na Zanzibar kama ambavyo inavyoonyesha hapo taa, ambapo kila mwaka huwa tunasherehekea tarehe 26 mwezi wa 4. Baba wa Taifa alitembea kwa miguu maili 133 kutoka Butiama hadi Mwanza akiunga Azimio la Arusha. Mwenge wa Uhuru uliwekwa katika mlima Kilimanjaro, na aliyeweka Mwenge wa Uhuru ni Robert Nyirenda ambaye pia ni mwanafunzi wa shule hii ya sekondari Tabora wavulana. Na mwisho tunawasha ramani nzima ya Tanzania.
Rabbi salama o salama, Rabbi salama o salama, Ya Rabbi salama o salama, Ya Rabbi salama o salama.
Ya Rabbi salama tumboni mwa mama, Mola tujalie yale yaliyokuwa salama, maana dunia masilesile, ukibeba unazama. Si maneno yangu bali ya mtunzi mahiri na msema kweli Vital Maembe, alivyokuwa anasimulia yale mazuri ya pwani ya Bagamoyo na yule mnyama asimamaye kwenye maji mengi lakini yanamfika magotini. Nami nalazimika kuiambia dunia kuwa hapa Tabora, tena katikati ya mji, kumejaa mazuri yasiyopimika, lakini hata wanaozunguka maeneo hayo hawajui uzuri wa ngozi ya mbega wakati wanaishi naye.
Hapa nilipo ni mtaa wa National, kata ya Kitete. Mtazamaji wa Chetu ni Chetu, kinabaki kuwa chetu. Mwimbaji nguli Mrisho Mpoto, kuna nyimbo ama kuna mashairi yana gani? Anasema nyosha kidole Adela, sina nia mbaya ya kukurejesha darasani. Na mimi nakwambia ili uyajue mazuri ya Tabora, nyosha kidole, njoo Tabora. Kwenye halmashauri ya manispaa ya Tabora tumekutana na Tabora Zoo, eneo ambalo takribani kilomita 3 kutoka stendi kuu ambayo inagawanya barabara za kwenda karibia mikoa yote Tanzania. Elewa kwamba Tabora ndio mkoa wa kwanza kwa ukubwa kuliko mikoa yote unajua wewe hapa katika ardhi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na hapa ni moja kati ya zoo ambazo tunasema ziko karibu sana. Yani hakuna haja ya kupanda basi, hakuna haja ya kuja na gari lako, unatembea na miguu tu unafika. Mimi na timu yangu, mzee wa Chetu ni Chetu, mpiga picha Mansuri Abdalla Huseni, Sostenes Sagwenda yuko upande wa sauti. Tumekuja hapa na nimekutana na ndugu yangu kutoka TAWA, mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori, TAWA Tanzania. Hawa nasema ndio wamepewa jukumu la kubeba ile dhana nzima ya kuhakikisha au wanyama ambao tunajivunia kama Tanzania, kama nchi ambayo ya asali, sisi hawa ndio wanawatunza. Bwana, mambo vipi kaka?
Safi, hali vipi?
Mimi naitwa Sande Temba, toka Dar es Salaam mpaka hapa. Tunawaonyesha Watanzania uzuri wa Tabora. Tabora ambayo imejaa vivutio vingi, Tabora yenye ukubwa wake, lakini Tabora yenye asali na maziwa. Tuambie hapa kuna nini?
Hapa mimi kwa majina naitwa Nyanda Rupondije, ndio msimamizi mkuu wa Tabora Zoo hapa.
Ndio.
Hapa kuna mambo mengi ambayo yamo ndani humu. Ukiangalia hapa bango jinsi inavyoonyesha hapa kuna picha za pundamilia na swala hapo. Kwa hiyo ni zoo pekee ambayo iko katikati ya mji ambapo wala uhitaji kupanda gari au baskeli, unatembea tu kwa mguu kama unafanya mazoezi unajikuta uko ndani ya Tabora Zoo. Tabora Zoo kuna mambo mengi. Ukifika humo utaona wanyama mbalimbali. Utaona simba, utaona chui, utaona chita, utaona digidigi, utaona swala pala, utaona kuro. Yaani kuna wanyama wengi wengi wengi.
Wakati tunajiandaa Mr. Nyanda kwenda kuona sasa wanyama na kutupa historia yake, labda mwitiko wa wana Tabora wenyewe kuja hapa, kwa sababu hali ya hewa hapa inaruhusu.
Nikitazama sasa hivi kuna ubaridi mzuri, kuna upepo unavuma kweli kweli. Nadhani hata watazamaji wetu wanausikia upepo, na sisi tumewacha ili wajue kwamba ukija Tabora unakutana na hali nzuri ya upepo, na kuna kipindi kunakuwa na mvua. Watu wa Tabora, Wanyamwezi, Waha, sijui Wasukuma, mwitiko ukoje wa kuja hapa kuangalia vyetu vizuri?
Mwitiko upo mkubwa kwa sababu sasa hivi unaona ni kiangazi, lakini ukiingia Tabora Zoo unakula upepo mwanana. Tabora Zoo ni kila siku kijani, hamna kiangazi. Kwa hiyo kama mtu amechoka zake anakuja hapa anatulia Tabora Zoo, anapata upepo mzuri. Tabora Zoo hamna joto, Tabora Zoo ni ubaridi tu. Utafikiri huko Ulaya.
Tabora Zoo hakuna joto, Tabora Zoo ni ubaridi tu kama uko Ulaya, Toronto. Hii inaitwa Toronto Wanyamwezi, au sio bwana?
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Twende ndani. Mtazamaji, tunaingia ndani tukaone hii Toronto Wanyamwezi, lakini Tabora Zoo hapa ambapo kuna upepo mzuri kweli kweli, baridi. Tunaenda kuona wanyama. Hii ndio Tabora, Tabora Wanyamwezi. Lakini sasa hivi hata Waha wapo, Wasukuma wapo, Wachaga wapo, Wangoni wapo. Tabora, twende ndani.
Mnyama kama huyo hapa ni mnyama aina ya daika ambaye unaweza kumshika katulia tu, ambapo ni kitu kigumu kwa wanyama ambao ni wamezoea kuishi porini. Lakini mnyama kama huyo hapa ametulia, unaweza kumshika na ni rafiki kwa watu. Unaona? Huyo anaitwa daika. Kwa hiyo ni rafiki sana kwa watu huyu mnyama, ambapo ukifika Tabora Zoo unapata fursa ya kumshika huyu mnyama. Mnyama mpole sana. Kwa hiyo tunawakaribisha watu waje waone mambo ya Tabora Zoo.
Mbona kimekaa kama kiswala kidogo hivi?
Huyu ni mnyama jamii ya swala, lakini yeye anaitwa daika
Na vinalika hivi.
au insia. Huyu analiwa. Analika na nyama yake ni tamu sana.
Labda sifa ya mnyama huyu, sifa nyingine ni ipi, labda ili watazamaji wetu wakija hapa waweze kujua?
Sifa ya mnyama huyu kwa mfano akiwa katika mazingira yake ya kawaida kule porini, ni mnyama mmoja mwenye aibu sana. Huwezi kumsogelea hivi. Kwa hiyo yeye muda mwingi anajificha kwenye vichaka, anatoka tu mara chache labda kwenda kunywa maji, lakini muda mwingi anakuwa amejificha kwenye vichaka. Mazingira yake ya kuishi yeye anapenda sana vichaka. Lakini kwa Tabora Zoo hapa tumemzoesha ambapo anaweza kukaa tu na watu wala hana shida. Mgeni kama huyu hapa ameweza kumsogelea huyu mnyama na amekubali, kwa hiyo mtu yeyote anaweza kumshika huyu mnyama. Ila sasa tabia ya wanyama, kuna nguo ambazo saa nyingine wanyama wanazikubali. Kwa mfano nguo za kijani zinakuwa rafiki sana kwa wanyama. Lakini kuna baadhi ya nguo kama zenye rangi nyeupe, rangi nyekundu, mara nyingi wanyama wanakuwa hawazipendi. Kwa hiyo wanataka ule uasili.
Mimi nimependa ulivyozungumzia kwa sababu hata watakaokuja hapa mjue hata aina ya nguo ya kuvaa, namna gani ya kuweza kuwasogelea wanyama. Na tukifika kwenye simba kule, kuna swali pia nitakuuliza ambalo niliambiwa na rafiki yangu Richard kutoka kule Lugari Zoo wakati nimekwenda kule Mbinga, aliniambia kuhusu simba na mavazi mekundu. Kwa hiyo bado safari inaendelea.
Nikiwa nimeshika bakuli langu la mtori, huku nikisikiliza hekaya za Bibi Pelagia Matumbule mwana wa Temba, kaa la moto limeanza kuzima na ubaridi kupenya ndani ya mifupa ya nyayo zangu. Kumchungulia bibi na kuta ameshaanza kusinzia. Naamua kumwacha ili kukoleza tena kuni kwa maandalizi ya hadithi mpya ya bibi. Nakunja jamvi na isubiri kesho ipambazuke ili kuendelea kuzitafuta nyama zilizopo chini ya bakuli langu la mtori kuhusu mazuri yaliyopo katika titi hili la mama. Bado kuna wanyama wengi na viumbe vya ajabu ndani ya zoo hii tukuka iliyojikita katikati ya Toronto ya Unyamwezini.
Rabbi salama o salama, Rabbi salama o salama, Ya Rabbi salama o salama, Ya Rabbi salama o salama. Mola tujalie yale yalokuwa salama, yale yalokuwa salama. Dunia masile sile, ukibeba unazama, sigunia la mchele ni tani la vyuma vyuma. Ya Rabbi salama o salama, Ya Rabbi.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.